Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Mfuko wa mafao ya kustaafu wa GEPF umeandaa utaratibu wa kuwawezesha waendesha bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia umoja wao ambao watanufaika na huduma mbalimbali zinazotolewa na mfuko huo. Azizi Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Asia Matona.
Licha ya kukabiliwa na changamoto ya uwepo wa ajali nyingi za barabarani, biashara ya usafirishaji wa abiria kupitia pikipiki maarufu kama bodaboda sasa inatambulika kama ajira rasmi katika mataifa mengi barani Afrika. Ili kulinda maslahi ya wajasiriamali hawa, mfuko wa mafao ya kustaafu wa GEPF umeandaa utaratibu wa kuwawezesha waendesha bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia umoja wao, ambapo watanufaika na huduma mbalimbali zinazotolewa na mfuko huo. Michael Masawe ni mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi sio wauni tena, uuni ulishaisha. Sasa hivi tumebaki wafanyabiashara, wafanyabiashara wanaojielewa, wafanyabiashara ambao wana malengo, wafanyabiashara ambao wanatamani siku moja watoke kwenye pikipiki na bajaji waende kwenye gari, hata waende kwenye ndege ikiwezekana.
Joyce Shahidi ni mwenyekiti wa bodi ya mfuko huo, anaelezea sababu ya mfuko huo kuamua kujikita katika kuwawezesha wajasiriamali hao.
Ili kuleta maendeleo endelevu, tumeamua tushirikiane na nyinyi katika swala hili. Kitu kimoja ambacho nataka nisisitize kwamba kila asasi ina malengo. Kwa hiyo naamini SMPD ina malengo. Na malengo sio kujiharibu. Malengo ni kujiendeleza.
Hafla ya uingiaji wa makubaliano ya uwezeshaji huo imehudhuriwa pia na mbunge wa viti maalum wilaya ya Kinondoni, Susan Lyimo, ambaye anakiri kuwa ujasiriamali wa usafirishaji wa watu kupitia bodaboda sasa umekuwa wa tija kwa taifa.
Kwa jinsi ambavyo wameingia kwenye bodaboda, wamejiajiri wenyewe. Maana ni kwamba ule uhalifu mdogo mdogo ambao tulikuwa tumeuzoea Kinondoni unakwenda kuisha kabisa. Kwa hiyo mimi kama mlezi wa jimbo hili nilifarijika sana, na ninatamani vijana wote kwenye kata zote 34 za mkoa wangu wa kichama wa Kinondoni wafanye kama walivyofanya leo.
Makubaliano hayo yanatarajiwa kuwanufaisha vijana mbalimbali walioamua kujiingiza kwenye ujasiriamali wa kusafirisha watu kupitia bodaboda, ambapo zaidi ya vijana 5,000 watanufaika.